Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukipenda unaweza ukaniita vile vile Eagle Ezra. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 25 Aprili mwaka 2024, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kufanya kikao na wajumbe kutoka mataifa ya Ulaya. Raila Odinga kikao cha kwanza aliweza kuandaa na mjumbe kutoka kwa taifa la Norwegian ambaye anafahamika kama Gunnar Andreas Holm. Kikao cha pili Raila Odinga akaweza kufanya na mjumbe kutoka kwa taifa la Australia ama ukipenda Austria, na mjumbe wake ambaye anafahamika kama Miss Jenny Daring. Katika mkutano ule ama katika habari ambazo ziliweza kutolewa na Raila Odinga Secretariat, waliweza kutuambia kwamba Raila Odinga hosts European diplomats. Honorable Raila Amolo Odinga has held consultations with European diplomats in Nairobi to exchange views on bilateral, regional and global issues. Mr. Odinga held separate meetings with Norwegian ambassador to Kenya, Mr. Gunnar Andreas Holm, and Australia's commissioner, Ms. Jenny Darin, at his home, KAREN. So, what was the objective of these two separate meetings at Raila Amolo Odinga's residency, KAREN? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, tuweze kuona kwa undani. Lakini kabla ya hapo, niruhusu nikukaribishe mpenzi mtazamaji, nikuombe ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3, ukapiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, ili wale ambao hawajaweza kutupata waendelee kutupata vile vile. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama unatupata tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya tuambie eneo ambalo ulipo. What was the objective of these two separate meetings? Number one, objective number one, it was all about African Union chairmanship bid. Kumbuka kwamba mwaka huu mwanzoni wa mwaka 2024 mwezi wa pili, Raila Odinga aliweza kutangaza kwamba sasa ameweza kujitoza kuja kugombea kiti cha African Union, mahala ambapo atakuja kupambana na candidate kutoka upande wa Somalia na candidate kutoka upande wa Eritrea. Na Raila Odinga aliweza kujitosa kwenye kugombea kiti hichi baada ya itilafu ya uchaguzi mkuu uliopita. Raila Odinga aliweza kuelezea zile objective zake ambazo ako nazo kuweza kuhakikisha kwamba atakuja kuliendeleza kanda hili la Afrika endapo atakuja kuchaguliwa kama mwenyekiti wa African Union. Objective number 1, Raila Odinga aliweza kusema kwamba iwapo ataweza kushinda kiti hichi cha African Union, kutakuwa na what we call free trade. Wale wananchi ambao wanaishi ndani ya kanda la Afrika watakuwa wanafanya biashara bila kutozwa pesa. For example, mfanyabiashara ambaye anatoka Tanzania kuja taifa la Kenya hatakuwa anatozwa pesa. Sasa wewe ni mgeni kutoka Tanzania, ukija hapa nchini lazima uweze kutoa pesa fulani. Mfano, kama wewe ni mfanyabiashara kutoka Kenya ukielekea Ethiopia, Raila Odinga ameweza kusema kwamba endapo atakuja kuchukua kiti hichi atahakikisha kwamba there will be no, yani there will be free trade. There will be free trade among the countries in Africa. Objective number 2, Raila Odinga aliweza kusema kwamba infrastructure developments. Aliweza kuhakikisha kwamba endapo atakuja kuchukua kiti hichi cha African Union Chairmanship, atahakikisha kwamba miundo msingi mbalimbali, mabarabara pamoja na mambo mengine ambayo yatafanya kanda la Afrika liweze kusonga mbele.
itakuja kuundwa. Miundo msingi hizo ama hiyo itakuja kuundwa. Objective number 3, Raila Odinga aliweza kusema kwamba endapo ataweza kuchukua kiti hichi cha African Union, atakuja kuinvest in energy, atakuja kukuza what we call kawi energy supply. Atahakikisha kwamba kuna yale mataifa ambayo maybe hawana electricity vile, yeye kama mkuu wa kanda la Afrika ataweza kuhakikisha kwamba mataifa yote ya Afrika yanakuwa connected to electricity. Na kitu kizuri kwa hawa ambao waliweza kufanya kikao naye upande wa Nairobi, waliweza kumhakikishia kwamba watampea support ili akuje kushinda kiti hichi cha African Union. Waliweza kumtakia mema kwa sababu katika barua ambayo iliweza kutolewa na muungano wa Azimio baada ya Raila Odinga kuweza kufanya kikao na wajumbe hawa wawili, barua hii ikiweza kugusia candidacy yake Raila Odinga ya African Union, waliweza kusema kwamba both parties agreed on the need for strong African Union chairmanship to drive potential game changer issues like continent free trade, infrastructure development, open skies and investment in energy. Mr. Odinga regretted that 60 years into independence, Africans have to fly to Europe to connect to certain parts of Africa. So waliweza kumhakikishia kwamba watakuwa wanamuunga mkono ili aweze kushinda kile kiti cha African Union. So hiyo ndio ilikuwa objective number 1, kuweza kuhakikisha kwamba Raila Odinga anajipigia debe, ama walikuwa wanazungumzia mambo na African Union. Objective number 2, it's all about peacekeeping in Sudan and Congo. Viongozi hawa kipindi ambapo walikuwa wanazungumzia ama walikuwa wanazungumza kwenye mazungumzo yao, waliweza kuelewana kwamba kuwe na amani katika mataifa ambayo yamekuwa yakipigana, mataifa kama vile Sudan, mataifa kama vile Congo. Congo wamekuwa wakipigana kwa muda. Congo wanapigana na majambazi ambayo yanafahamika kama M23 ambayo yanapigana na serikali ya Congo. So Raila Odinga waliweza kuelewana na hawa high commissioners kwamba kuwe na amani Congo. Vile vile ukiweza kuangalia upande wa Sudan, pamekuwa na majenerali wawili ambao wamekuwa wakipigana. Wote wawili wanang'ang'ania uongozi na wananchi wameweza kuathirika, biashara hazifanyiki katika mataifa yale. So viongozi hao wawili waliweza kuzungumzia masuala na amani iweze kupatikana upande wa Sudan pamoja na upande wa Congo. Objective number 3, hawa viongozi ambao Raila Odinga aliweza kuhost nyumbani kwake upande wa KAREN waliweza kuzungumzia biashara, businesses to Kenya. Waliweza kuzungumzia biashara, jinsi ambavyo taifa la Kenya litaweza kuendeleza biashara na taifa la Kenya, because tunaambiwa kwamba Raila Odinga and these high commissioners spoke about political, security, economic and humanitarian support to Kenya. Nanielewa? Waliweza kuzungumzia jinsi ambavyo taifa la Kenya litaweza kuendeleza siasa zao, wataweza kuchapa siasa nzuri. Vile vile waliweza kuzungumzia jinsi ambavyo taifa la Kenya litakuwa na usalama, security ambao ni nzuri. Kumbuka kwamba taifa la Kenya linazidi kusumbuliwa na bandits upande wa Marsabit, upande wa Elgeyo Marakwet, upande wa Baringo. Vile vile tunasumbuliwa na masuala ya kiusalama upande wa Mandera, Garissa. Waliweza kuzungumzia jinsi ambavyo taifa la Kenya litaweza kuadvance in terms of security. Vile vile nimekueleza biashara, jinsi ambavyo taifa la Kenya itaweza kubenefit kutoka Australia pamoja na ili taifa lingine lenye liko na jina ngumu ambalo linafahamika kama Norwegian. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Vile vile hawakuweza kusaza msaada kuja hapa nchini Kenya. Viongozi hawa wawili, Raila Odinga na hawa ama viongozi hawa watatu, Raila Odinga na hawa wajumbe Waliweza kuzungumzia jinsi ambavyo mataifa haya wataweza kupeana msaada kuja hapa nchini Kenya. Kumbuka kwamba masaa kama haya mwezi huu wa 4 tunazidi kuexperience what we call floods upande wa Nairobi. Kuna wale ambao maybe wameweza kuguzwa na sababu za utovu wa kiusalama kama vile Baringo, Elgeyo Marakwet, Mandera, Garissa. So waliweza kuzungumzia masuala na humanitarian, jinsi ambavyo mataifa haya mawili yatakuwa yanapeana msaada kuja hapa nchini Kenya, angalau wale ambao wameweza kuathirika na sababu za kutokuweko na usalama hapa nchini Kenya, na wao waweze kufaidika. Ni hayo ndiyo muungano ama Raila Odinga na hawa waliweza kuzungumzia kwenye mkutano ambao uliweza kufanyika nyumbani kwake Raila Odinga upande wa Nairobi. Wakenya wengi wameweza kureact. Wameweza kureact baada ya Raila Odinga kuweza kufanya kikao na wajumbe hawa. Wakenya wengi unajua they are against these European diplomats. Mtu kama huyu anasema kwamba, anaitwa Nelson, anasema kwamba when will you stop entertaining these vampires? They are only here to make sure we never become anything. Huyu anamwambia kwamba Raila Odinga, baba, ni lini utaacha kufanya mikutano na hawa watu? Kumbuka kwamba walikuwa wanasupport William Ruto katika uchaguzi uliopita. Lakini unajua kwamba Raila Odinga ni kiongozi. Ni kiongozi mwenye anatakia taifa la Kenya mema. So lazima angefanya mkutano. Umeweza kusikia, umeweza kuzungumzia masuala na kiusalama, umeweza kuzungumzia masuala na jinsi ambavyo taifa la Kenya watakuja kupata msaada, umeweza kuzungumzia masuala na vile Kenya itakuja kuchapa politics ambazo ni nzuri. Mtu kama huyu anaitwa Jungle akaweza kumwambia kwamba Raila Odinga, baba should stop meeting these hypocrites. America makes shots, hao wengine ni brothers and sisters. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, baada ya Raila Odinga kuweza kupatana na hawa European diplomats? Toa mchango wako wa maoni na kile ambacho nakuomba tafadhali usije kuondoka bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Tupatane kwa kanda ijayo.